Kwa sababu mwamuzi alivyocheza mechi ya leo, anaonekana kabisa kana kwamba kuna kitu anakitaka, kwa sababu tangu mwanzoni alikuwa faulu nyingi wanazofanyiwa Fountain Gate apigi filimbi, wakipigiwa kwa hawa JKT anapiga filimbi. Unaona sasa hivi baada ya hizi dakika tumecheza karibu dakika 60 kipindi cha pili, kipindi kimoja dakika 60. Unaona? Kwa hiyo kiujumla wanatakiwa wafanye fair, kama mtu anafungwa afungwe kwa halali.
Wewe unadhani kuna nini hapa, au kwa sababu JKT ndio mabingwa?
Kwa inavyoonekana ni haya haya kama inavyocheza ligi kuu ya senior. Kwa sababu hizi timu kubwa zinabebwa sana. Hizi timu kubwa zinabebwa sana. Kwa hiyo inatakiwa hata hizi ndogo zionekane kama timu za kawaida, timu ambazo zinatakiwa zitendewe haki. JKT analazimishwa kushinda kitu ambacho sio halali.
Tumeshindwa kumuelewa mwamuzi anacheza dakika 120 sasa, na hii sio labda robo finali au nusu finali, hii ni mpira dakika 90. Zile dakika 5 za nyongeza zilivyoisha, yeye ameendeleza kuchezesha mpira, ndio maana tulikuwa tunapiga kelele.
Inaleta picha gani?
Hii haileti picha nzuri katika michezo kama mechi kama hii ya leo inaleta sitofahamu kidogo kwa mashabiki, inaleta shida kidogo. Kwa hiyo waamuzi wetu hao wanatakiwa waangalie na wenyewe. Wao wana mapungufu yao, wao wanayarekebisha.
Kwa sababu kuna upungufu mkubwa kwa waamuzi.
Inavyoonekana upungufu upo. Siwezi kusema labda kuna maelekezo fulani, lakini hapana, labda ni upungufu wa kibinadamu kawaida kabisa.
Chama cha waamuzi kifanye nini hasa?
Chama cha waamuzi kiwachukue hawa marefa warudishe tena darasani ili wakawaivishe upya, kwa sababu bila kufanya hivyo wataendelea kufanya hivi hata ligi kuu.
Kutokana na